I kind of don't spend much. The fruits here are cheap. And of course, the house is still the biggest expense I have. But searching for cheaper and cheaper accommodation to live in a room, maybe then we'll move to a really local house. People here understanding and helping.
Tuna uwezo wa kuwasaidia, ushanafahamu, kwa sababu pia sisi hatujisikii vizuri, ushanafahamu, labda wanapofanyiwa, ushanafahamu, au wanapofanya, ushanafahamu.
I'm a trader. I'm a trader of stock markets, commodities markets, currency markets. For me, only important thing is the internet, which I have here. It's like in my office. If you see the view, the ocean, I feel free.
I work remotely on my laptop for an IT company, so that is what is helping me to do what I do. So yeah, I'm still not certain about my job, and it might change any time, any second.
Watalii wa kutoka Ukraine tumekuwa tukiwasaidia sana kwa njia mbalimbali. Kwanza tumeitikia mwito wa serikali. Serikali pia imekuwa sana ikijizatiti sana kwenye swala hili la kuwasaidia wenzetu wale. Sasa na sisi kwa changamoto hiyo kama hotel imebidi mara nyingi tunawapatia punguzo la malazi, alafu pia upande wa chakula, vinywaji tunawapatia punguzo dogo sana ili na sisi tuonekane tuko pamoja na wao.